Wakuu wote na wapendwa wa Mungu, viongozi wa siasa na serikali, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kimepokea kifo cha Consolata na Maria kwa masikitiko na majonzi makubwa, na kwa mantiki hiyo tunatoa pole nzito. Lakini nimekuwa nikijiuliza sana, raiti umati huu ungelitokea kabla ya kifo cha Maria na Consolata, tukahubiri habari ya kuchanga fedha ili angalau waweze kwenda kupata hata matibabu nje ya nchi hii, wangepata shilingi ngapi? Nikajiuliza maneno makubwa, kama tungefunua jeneza lile tukamruhusu Maria na Consolata waamke na tuwaulize, mnawafahamu watu wangapi waliojaa hapa? Inawezekana wakasema watu wengi waliojaa hapa hawawafahamu. Hoja yangu ya msingi ni kitu gani? Wengi tunapenda sana kujaa kwenye misiba baada ya vifo, tunasahau kujaa mahospitalini kusaidia na kuokoa vifo. Huo kwangu ni unafiki mkubwa sana, na ninapenda kusema ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kila mmoja ajiulize kwenye nafsi yake, katika uhai wa Maria na Consolata pale Ikonda alifanya nini? Katika uhai wa Maria na Consolata kule Kilolo alifanya nini? Katika uhai wa Maria na Consolata alifanya nini kuchanga mchango kwa shirika lililowalea Maria na Consolata? Kila mmoja ajiulize, baada ya kudahiliwa chuo kikuu cha RUCO wamefanya nini? Na leo tuko hapa tunalia msiba wa Maria na Consolata. Bado tujiulize, kama si unafiki wa nafsi zetu, ni kitu gani tumekibeba kwenye nafsi zetu? Narudia, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Baada ya kuzaliwa Baba Askofu, inawezekana wapo ndugu ambao waliwakataa watoto hawa kwa ulemavu wao, lakini leo inawezekana wamejitokeza ndugu wanaosema hawa ni ndugu zetu. Nasema haya kutoka moyoni, na nawaambieni ndugu zangu, tukiendelea na tabia ya kujitokeza kwenye misiba tukasahau kujitokeza kuokoa maisha, kwa kweli tutakuwa tunatenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi Chama cha Mapinduzi tulikwenda Muhimbili tukiwa na dola 1,000. Tulipofika pale tukasema tukabidhi zile fedha, wakasema Dr. Pombe Magufuli amekataza michango ya aina yoyote kwa sababu matibabu yote yalikuwa chini ya serikali. Naomba niwashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlionusuru maisha ya watoto hawa, lakini kifo ni zawadi ya Mungu. Ndugu zangu wana CCM, wana imani ya Mungu, Wakatoliki na wale wote mnaomwamini Mungu, watu hawa Maria na Consolata leo watuachie ishara kubwa ya kuamka na kuwa na mapenzi mema kwa wengine wote wenye hali kama hiyo. Leo hii Mama Albertina Mbilinyi yuko pale, na inawezekana bado hatujaguswa kwa kuwalea watoto hao. Mimi naomba kama itifaki taruhusu, tuje tuendeshe harambee maalum ili pesa itakayopatikana aondoke nayo Mama Albertina na pia wapewe shirika la masista waliowalea. Baada ya kuyasema haya, ukweli unauma sana, lakini ndivyo ulivyo, na mimi sijafundishwa kusema uongo na sitasema uongo daima. Baada ya kuyasema haya, poleni mlioguswa na poleni mliowakwaza, lakini yote ni katika heri, katika kujengana. Sasa naomba niwapongeze sana chuo kikuu cha RUCU ambao mliwadahili watoto hawa bila kujali maumbile yao. Mungu mwema awabariki.